Mtazamaji wa Mpenja TV, ikiwa tupo katika kipindi cha usajili hapa Tanzania, dirisha likifunguliwa na timu zikiendelea kujiimarisha kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaofuata, kwa maana ya kwamba msimu wa 2023 2024. Klabu ya Simba hii leo imemshusha nyota wa Tanzania mlinzi wa kulia Duchu ambaye ni David Kameta Duchu akitua ndani ya klabu ya soka ya Simba akiwa kama mchezaji huru. Je, usajili huu utakwenda kuwasaidia vipi Simba? Mimi ni Steve Champion, niko na Dalton Ngala. Dalton, tumeona Simba hii leo wametangaza rasmi kumchukua Duchu akiwa kama mchezaji huru. Unaona nafasi yake iko wapi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba?
Nafasi yake inawezekana ikapatikana kwa sababu nafikiri klabu ya Simba mpaka wanaamua kumsajili David Kameta Duchu, manake wameona kuna maeneo ambayo au kuna eneo ambalo wanaweza amini Duchu anaweza akaisaidia timu na kurejesha kwenye msimu uliopita. Utakumbuka namna ambavyo Shomari Kapombe ametumika kwa kiasi kikubwa sana katika michezo mingi sana na ni miongoni mwa mafullback ambao wamehusika katika magoli mengi yaliyofungwa na washambuliaji wa klabu ya Simba. Lakini anaweza Duchu akatumika wapi? Issue ni kwamba inategemea siku hiyo mwalimu anataka nini, inategemea na aina ya mfumo ambao mwalimu atakuja nao na anaweza akatumika wapi, kwa sababu always tunasema kwenye mpira wa miguu wataalamu wanasema kuna kitu wanaita economic football, kwamba kutumia rasilimali ulizonazo, kwa maana kutumia wale wachezaji bora ulionao, na always timu kubwa mara nyingi zinahitaji wachezaji bora. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia katika nafasi anayoicheza Duchu, anacheza Israel Patrick Mwenda, anacheza Duchu mwenyewe, lakini pia na Kapombe. Sasa hawa wote inategemea na namna ambavyo mwalimu anaweza kutumia. Kwa mfano Duchu anaweza katumika kwenye mfumo wa 442 pia anaweza katumika, lakini pia anaweza katumika kwenye mfumo wa 352. Huo ni aina mfumo ambao pia anaweza katumika. Kwenye mfumo wa 4231, maana yake ni kwamba japo siku hizi wanasema ni muhimu sana kuanza na goalkeeper. Kwa mfano unataka kusema 1-4-2-3-1 au 1 4 au 1 1 1 3 5 2. Kwa nini unasema 1? Maana yake goalkeeper ndiye ambaye anayehusika kwenye build up. Kwa hiyo kwa maana ya Duchu sasa, ukiangalia namna ambavyo anaweza kuoperate ni kwamba anaweza kaja kumsaidia Kapombe, kwa sababu mara nyingi mchezaji anaweza akapata injury. Akipata injury backup yake anakuwa nani? Kama utakumbuka hata msimu uliopita kuna mechi ambazo Shomari Kapombe alikuwa anaanza, lakini pia na Israel Patrick Mwenda pia alikuwa anaanza. Kwa hiyo Mwenda alikuwa anacheza kama wing midfielder. Lakini anatumika vipi? Anatumika pale ambapo Shomari kunapokuwa kuna ile tunasema ile kwenye overlapping, kwa maana yale maeneo ya pembeni ambapo in case Shomari Kapombe akiwa yuko timu ikiwa nyuma kwenye road block, maana yake wakiwini mpira tayari mtu ambaye anayepaswa kwenda wide anapaswa kuwa Israel Patrick Mwenda. Kwa hata Duchu pia anaweza katumika, lakini pia performance yake alionyesha msimu uliopita akiwa Mtibwa Sugar ilikuwa ni outstanding, ilikuwa ni mmoja kati ya wachezaji walio perform kwa kiasi kikubwa sana katika nafasi anayoicheza. Kwa hiyo nafikiri kingine ni pengine wameangalia hata mahusiano na namna ambavyo Duchu alivyoondoka, kwa sababu tukumbuka aliondoka vizuri, manake aliondoka walimpeleka kwa mkopo kwa biashara, I mean klabu ya Biashara United. Kwa hiyo kurejea sasa, maana yake ni aina ya timu ambayo tayari anajua kwamba kwa maana ya mifumo yote anaweza kaoperate vipi, na aina ya mwalimu pia aliyepo, pengine inawezekana ikawa imekuwa kama ni pendekezo la mwalimu Robertinho. Kwa hiyo kama amempendekeza, nafikiri itakuwa ni usajili mzuri. Kikubwa zaidi performance huwa ina mambo mengi sana, kwa sababu moja kati ya attribute ya wingback huwa ni pamoja na kuwa vizuri kwenye 1v1, I mean defending. Kama fullback hayuko vizuri kwenye 1v1 defending, maana yake wakati wa kumzuia yule wing midfielder akiwa maana yake wing midfielder akiwa na attack.
Kwa hiyo tunasema yule defender ambaye lese kama atakuwa ni Duchu, manake lazima awe vizuri kwa maana ya kuzingatia zile principles zote za 1v1. Sasa pengine inawezekana kwa sababu ya muda siku nyingine tena tukazielezea zaidi 1v1 defending inaweza ikawa vipi. Lakini kwa maana hiyo sasa Duchu nafikiri anaweza akaja kuisaidia klabu ya Simba kwa kiasi kikubwa sana, naamini kama atakuwa vizuri kisaikolojia, physical, lakini pia technical na tactical, kwa maana hayo maeneo yote na kuweza kuadapt mazingira ya klabu ya Simba, kwa sababu sasa hivi tunakumbuka watakuwa kwenye pressure kubwa sana. Kwa hiyo kama ataweza kuwa vizuri katika maeneo yote, naamini anaweza kuonyesha performance ya hali ya juu sana.
Simba katika msimu unaokuja watakuwa wakicheza katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanao pia Super Cup ya CAF, lakini pia kuna kombe la shirikisho, lakini pia kuna NBC Premier League. Tutegemee kuona Duchu akiwa msaada mkubwa kwa Shomari Kapombe, manake tunaona kwamba katika nafasi ambayo anacheza itakuwa ni ngumu sana yeye kuanza kikosi cha kwanza.
Sasa hapo tunasema itategemea na aina ya opponent au aina ya mashindano yatakayokuwa yanamuhusu au yatakayokuwa wakati huo. Kwa mfano Duchu anaweza akatumika, kuna baadhi ya michezo ambayo anaweza akatumika. Kwa mfano kuna mechi ambazo unaweza kabisa hizi mechi inawezekana kulingana na aina ya timu ambayo atakutana nayo klabu ya Simba, kwa Duchu anaweza akaanza, lakini pia kutokana na aina ya mfumo ambao mwalimu atakuwa anahitaji. Kwa hiyo kwa maana ya kushiriki au kuhusika katika mashindano au mechi tofauti kulingana na mashindano ya michezo ya kimataifa, inawezekana Duchu akaweza kutumika. Inategemea sasa wakati huo sasa Duchu atakuwa kwenye moment gani, kwa sababu wakati mwingine unaweza kumsajili mchezaji lakini performance yake asikupe kile ambacho unachohitaji kutokana na baadhi ya factors ambazo zinazohitajika. Kwa hiyo nafikiri Duchu kikubwa ni yeye mwenyewe kama atakuwa fit, kwa maana ya klabu ya Simba wenyewe kuwa na fitness coach mzuri, na yeye pia akiwa vizuri kisaikolojia na kufiti kwenye aina ya mfumo ambao mwalimu atakuwa anahitaji. Itategemea, kwa sababu utakumbuka watakuwa na michezo mingi sana. CAF, kutoka kuna CAF Confederation Cup, lakini pia kutoka kuna NBC Premier League ndani. Kwa hiyo hayo mashindano mawili ni aina ya mashindano ambayo unahitaji wachezaji watatumika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa maana kuna rotation. Rotation kwa maana ya nani atakayetumika kulingana na amini kwenye mchezo upi au mashindano gani, na wakati huo nani atakayekuwa fiti, kwa maana pia nani atakayekuwa ameperform, ameonyesha performance kubwa kwenye uwanja wa mazoezi.
Duchu anarejea katika viunga vya Msimbazi. Ni timu ambayo amewahi kuichezea huko nyuma, baadaye akaondoka kuelekea kwenye vilabu kadhaa. Amepita Biashara, amepita Mtibwa, Geita Gold, hivi sasa amerejea kwenye klabu ya soka ya Simba. Katika eneo la ulinzi, fullback ya kulia pia alikuwepo Israel Patrick Mwenda. Kwa maana kama ningekuwa Mwenda alafu naongezewa Duchu, means kwamba nimeshindwa kuweza kuvaa viatu vya Shomari Kapombe. Hii ina maana gani kwa Israel Patrick Mwenda? Tutegemee kumuona klabu ya Simba ama huenda akaondoka kutafuta malisho mengine sehemu nyingine?
Kulikuwa na tetesi za yeye kuhusishwa kuvunja mkataba kwa sababu pengine wameamini Robertinho atakuwa ameona kwamba kwa maana ya ile performance aliyokuwa anahitaji aliyoitegemea kwa Israel Patrick Mwenda pengine hakuipata kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kurejea kwa Duchu maana yake ni kwamba utakumbuka itakuwa ni challenge kwake. Kwa hiyo kama mchezaji maana yake kitu cha msingi zaidi lazima ujipime, kwa maana ufikirie kwamba ni maeneo gani ambayo nitakuwa sijafanya vizuri. Na kama nimeongezewa fullback mwingine, maana yake tutakuwa ni fullback wawili, I mean wingback wawili. Sasa kama ni wingback wawili, maana yake ni kwamba kwake yeye sasa hiyo pengine ni challenge kubwa sana. Kwa hiyo kwa Israel Patrick Mwenda maana yake yeye kitu cha msingi zaidi hiyo inabidi apokee kama challenge. Afanye nini? Ni kwanza kisaikolojia, maana kama kuna ana management au let's say hata kocha mwenyewe wa Simba Robertinho, maana yake lazima atakuwa atazungumza naye kwa maana kumueleza ni mambo gani ambayo anahitaji kuimprove. Kwa kama mchezaji unapokea and then kwenye uwanja wa mazoezi unaenda kutekeleza kile ambacho mwalimu anakihitaji.
Kwenye msimu huu Simba wakiwa na slogan ya kupasua bahari kama ambavyo amekuwa akizungumza semaji la klabu hiyo Ahmed Ali. Tumeona hii leo Simba wameweza kutoa list ya wachezaji ambao Wakiuliza katika peji yao ya Instagram wanafikiri kwamba wachezaji hao ambao tayari wamepita Simba ni nani anapaswa kurejea ndani ya viunga vya Msimbazi, akiwemo Emmanuel Okwi, Fraga Vieira, lakini pia Tado Luanga, Kahata akiwepo Zana Omar Kolbali, Pasco Sultan Sejiwawa na Shiza Ramadhan Kichuya. Ni wachezaji ambao wameweka katika peji ya Instagram ya Simba, lakini pia mashabiki wakaendelea kuweza kutoa maoni yao. Katika wachezaji ambao Simba wameweza kuwaweka kwenye peji yao hii leo, unafikiri ni nani ambaye atakwenda kuungana na Duchu ama anapaswa ama Simba wanaweza kumrejesha kuitumikia vijana wa Msimbazi?
Simba ni kama ameweka mtego hivi kwa sababu wachezaji wote waliotajwa wameondoka. Kuna ambao wameondoka muda kidogo, wana muda kidogo baada ya kuitumikia klabu ya Simba. Amezungumzia Okwi, amezungumzia Fraga Vieira, amezungumzia wao mwenyewe, amezungumziwa na Francis Kahata, wanamuita Kijiko wenyewe, na Kichuya, lakini pia na mchezaji mwingine ambaye amezungumziwa nafikiri nitamkumbuka. Sasa Zana Kulibala amezungumzwa, lakini pia unajua kwenye mpira wa miguu mchezaji akiondoka maanake inategemea kule alikokwenda anafanya nini. Lakini tukirejea sasa kwa maana ya imagination au tunasema au yale matarajio, mfano ambao picha ambayo anaweza kaijenga kama shabiki wa klabu ya Simba, yeye pengine angehitaji nini? Nafikiri kwangu mimi sasa ningeweza kuona labda aina ya mahitaji ya mwalimu anataka nini. Lakini kwenye eneo ambalo sasa klabu ya Simba walikuwa na changamoto kwa kiasi kubwa sana, pengine inawezekana watu wengi walikuwa hawafuatilii sana au pengine waliona lakini pengine hawakugundua, ni kwenye eneo la midfield. Unajua Gerson Fraga Vieira ni aina ya mchezaji ambaye kwenye midfield ni alikuwa ana discipline kubwa sana ya positioning. Unajua midfielder yoyote positioning kitu cha msingi sana. Sasa Gerson Fraga Vieira ni aina ya mchezaji ambaye anajua kutekeleza yale majukumu kwenye nafasi yoyote ya mchezaji. Tunasema huwa kuna roles and responsibilities, kwa maana ya majukumu na wajibu wa mchezaji, anapaswa kufanya nini kwenye mchezo husika, wapi na wakati gani aende akafanye marking, wapi na wakati gani aje afanye kama ni cover, kama sehemu ya kuweka pressure, ni wakati gani ambao tunataka kucommunicate, kwa maana ya kuwa kiongozi. Gerson Fraga Vieira ni aina ya mchezaji ambaye ni kiongozi kwa kiasi kikubwa sana. Anajua akisimama mbele ya wale center backs wanne, anajua kuwatazama wale wachezaji wengine, wale wachezaji wengine watano, kwa maana ya kuanzia kwenye eneo la midfield pale kwenda juu. Kwa akiwatazama yeye anajua kabisa kwamba hapa tayari kuna changamoto fulani, anamuita mmoja, anakuja, njoo tu close hapa, tuweke uwanja uwe mdogo, tufanye uwanja uwe mdogo ili tuweze kuwalazimisha opponent team waweze kucheza wide. Kwa hiyo inaenda mchezaji ambaye nafikiri kama akiwa fiti kweli kweli na kwa wakati huo sasa kama mwalimu Robertinho atakuwa anamhitaji, nafikiri Gerson Fraga Vieira ni aina mchezaji ambaye akirejea akiwa kwenye ubora wake kabisa, nafikiri anaanza kabisa kwenye kikosi cha klabu ya Simba.
Gerson Fraga Vieira ni Brazil na kocha Robertinho pia ni Brazil. Tukio kubwa ambalo Watanzania wanamkumbuka nalo Fraga Vieira ni katika dabi ya Kariakoo katika mchezo wa nusu fainali Simba wakicheza mbele ya Young Africans, ambaye alifunga bao mpaka hii leo limekuwa ni historia kubwa kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Huyu ni Dalton Mgala akiweza kuchambua urejeo wa Duchu, lakini pia akiweza kuzungumzia pia nyota ambao Simba leo wamewapost kwenye mtandao wa Instagram, kwenye page yao ya Instagram, wakiweza kuelezea ni nani ambaye anapaswa kurejea. Mpenja TV, kazi yetu ni moja tu, kukuletea taarifa ambazo zimekamilika, lakini pia kukwambia nani amekwenda wapi na nani ameachwa na nani. Mimi ni Steve Champion. Shukran sana kwa wewe ambaye unaendelea kutazama Mpenja TV na ukiendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu. Asante, chao.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, Tuna ulinzi mpaka kwenye magodown na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.